Watu 7 wameripotiwa kufariki na wengine kujeruhiwa katika maandamano ya kisiasa yaliyosheheni vurugu, fujo, makabiliano baina ya polisi na waandamanaji. Katika maeneo mengine, machafuko ya waandamanaji dhidi ya raia wenzao. Katika shule ya msingi ya Kihumbuini katika eneo la Kangemi, wanafunzi 50 walijipata ndani ya machafuko wakiwa darasani, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Moshi mzito ulitanda hewani katika maeneo mbalimbali hapa nchini kutokana na moto uliowashwa na waandamanaji wakielezea ghadhabu yao dhidi ya serikali. Maandamano ambayo yalikuwa yameharamishwa na idara ya polisi kwa kukosa ilani. Waandamanaji wakikabiliana na maafisa wa polisi kwa mawe, kuwasha moto barabarani, nao polisi wakilazimika kuwarushia gesi ya vitoa machozi. Baadhi ya maafisa wa polisi walijeruhiwa katika vurugu hizo, akiwemo mmoja katika eneo la Kamukunji. Tayari watu 6 wameripotiwa kupoteza maisha yao, watatu katika eneo la Mlolongo, wawili eneo la Kitengela na mmoja eneo la Emali katika kaunti ya Makueni. Katika eneo la Kangemi, wanafunzi kadhaa walijipata taabani wakiwa darasani mwao katika shule ya Kihumbuini. Makabiliano baina ya polisi na waandamanaji yalifika darasani, gesi ya vitoa machozi ikiwaathiri. Baadhi yao walizirai, wengine wakipungukiwa na hewa. Walioathirika wakipata huduma ya kwanza na kisha kupelekwa katika hospitali mbalimbali.
Serikali gani tulichukua? Serikali gani? Serikali gani? Ruto ako kwa ofisi. Angalia watoto. Angalia. Angalia watoto. Watupee peace. Tuko na watoto kwa shule na wanakuja kuharibu mpaka shule. Eh? Tumetoka na hao wote wawili. Watupee na amani. Mbona serikali inapiga watoto wadogo?
Haya yalijiri huku wahalifu mbalimbali wakiwashambulia raia wenzao, wengine wakipora maduka kama lile la Eastmart eneo la Kitengela. Katika eneo hilo la Kitengela, waandamanaji walivamia afisi ya mkuu wa tarafa ya Kitengela, waling'oa bendera ya taifa na wakawasha moto kuteketeza afisi hiyo. Japo moto ulizimwa, vitambulisho vya Wakenya vilitapakaa kila mahali. Mtu mmoja aliaga dunia kutokana na makabiliano na maafisa wa polisi, huku watu kadhaa wakipata majeraha na kulazwa hospitalini.
Jam wallahi. Keno. Shit.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.
Watu watatu.